Tanzania kama hiyo. Lakini pia nataka nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kuanzia junction pale inapotoka barabara kwenda Songea hapa Itoni kwenda Lusitu, hii barabara sasa tunatangaza zabuni kilomita 50 kwenda kuunganisha pale ambapo tumeanza kujenga barabara ya zege ili hatimaye tuweze kukamilisha barabara yote kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana waheshimiwa wabunge, tukiwa hapo kwenye ujenzi na uchukuzi, nilikuwa nimesema habari ya TARURA. Naona naibu mawaziri wameshaingia humu ndani. Naibu waziri anayehusika na TARURA aseme jambo, kwa sababu huko tunapigiwa sana simu, barabara zimekatika kwenye majimbo. Sasa kila mbunge hapa hawezi kupata nafasi ya kueleza. Sasa toeni maelekezo ya jumla kwa TARURA nchi nzima, ili barabara zinazosimamiwa na TARURA ambazo zimekatika na hazipitiki wao waende wakazitazame ili wananchi waweze kupata huduma ya barabara.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu mwongozo ama maelekezo ambayo ofisi yako Mheshimiwa Spika imeyatoa kwetu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na kwa kuwa nimelipata swala hili vizuri, na mimi ninawaagiza mameneja wote wa mikoa wa TARURA pamoja na halmashauri zote nchini kuanzia siku ya kesho waende katika maeneo yote nchi nzima kwenda kufanya tathmini haraka iwezekanavyo na kutupatia ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo tutapitia kitengo chetu cha TARURA ili walau tuweze kutoa fedha katika zile fedha zetu za dharura, na katika yale maeneo ambayo bajeti yake ipo, manake tutapeleka zile fedha kuhakikisha zinaenda kufanya hiyo kazi ambayo imekusudiwa. Na Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie tu kabisa kwamba ili agizo ambalo tumelitoa litatekelezeka, na hiyo taarifa ikishafika tutaileta katika bunge lako tukufu na kabla ya bunge hili kuisha. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.